Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Kongamano baina ya Umoja wa Ulaya na Afrika wafikia kilele, tunakupasha yanayojiri. Baadaye mataifa sita Afrika kuwa miongoni mwa mataifa ya kwanza kuzalisha chanjo ya COVID-19 inayoitwa mRNA. Alafu kisha tunapiga darubini uwekezaji uliofanywa katika bandari ya Djibouti, bandari inayolenga kuwa lengo kuu la biashara barani Afrika. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Barabara na karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara kutoka barani Afrika zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadu. Mkutano wa Umoja wa Ulaya na Afrika unaingia kilele chake hii leo huko Brussels, Ubelgiji, kuu ya ajenda ikiwa kujadili mabadiliko ya tabia nchi, usalama na kawi. Takriban wakuu wa nchi 40 kutoka barani Afrika wanahudhuria mkutano huo ambao unaingia siku yake ya pili leo. Aidha, mapema wiki hii muungano wa Umoja wa Ulaya ulitangaza vifurushi vipya vya uwekezaji cha dola bilioni 170 kwa Afrika ili kufadhili mabadiliko ya mifumuko ya kidijitali, nishati mbadala na elimu katika bara zima kwa muda wa miaka 7. Msukumo wa uwekezaji zaidi unajiri wakati ambapo ulimwengu unaibuka kutoka kwa janga la COVID-19 ambalo limeathiri vibaya bara la Afrika. Kulingana na takwimu za Benki ya Dunia, viwango vya madeni katika nchi za kipato cha chini hadi cha kati katika maeneo ya kusini mwa jangwa la Sahara barani viliafikia dola bilioni 702 katika kipindi cha mwaka 2020, kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa ndani ya mwongo mmoja. Aidha, bara Ulaya inahofia kuimarika kwa mahusiano baina ya Uchina na Afrika, huku Afrika ikihisi kupuuzwa zaidi na Ulaya. Kuzungumzia mkataba huu wa kibiashara, awali mwenzangu Jill Kiriungi alizungumza na Profesa Kitila Mkumbo, mbunge na aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara nchini Tanzania. Alianza kwa kumuuliza mahusiano baina ya Umoja wa Ulaya na Afrika umekuwa kivipi hadi kufikia sasa. Tumsikize.
Mazungumzo yaliyopo kati ya Afrika na Europe kwa sasa ni mazungumzo yanayohusu uwekezaji na maendeleo ya biashara. Kwa hivyo ndio maana kwa sasa Europe inazungumzia kutenga fedha nyingi, sio kwa ajili ya msaada, fedha nyingi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hivyo mahusiano yaliyopo kwa sasa ni mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya biashara ya maendeleo ya kiuchumi, mahusiano ambayo ni ya kuheshimiana zaidi kuliko tunapotoka.
Basi bara Afrika sasa inaonekana kuongea kwa kauli moja.
Ndio.
Unahisi kama inasikizwa na EU?
Lazima isikilizwe, lazima isikilizwe kwa sababu Afrika kwa sasa ni bara ambalo haliepukiki, na hasa baada ya China kuweka mguu wake sana katika bara la Afrika. Kwa hivyo Marekani na Ulaya zilikuja zikashtuka. Kwa hiyo lazima, hakuna namna ambayo unaweza kaikwepa Afrika kwa sasa kutokana na ukubwa wake kwa maana ya idadi ya watu, ukubwa wake kwa maana ya ardhi, lakini ukubwa wake kwa maana ya idadi ya watu wadogo, wenye umri mdogo ambao ndio potential kubwa kwa ajili ya kazi.
Umoja wa bara Ulaya unatazamiwa kuweka wazi furushu la dola bilioni 170 ya uwekezaji barani Afrika. Unaona hii itakuwa na uzito ukilinganishwa na ushawishi wa China barani Afrika?
Kama unavyoona viongozi wetu wanahudhuria Brussels kule kwenye mkutano huu wa EU Africa ni wengi sana. Actually ni wengi kuliko waliohudhuria mkutano wa African Union Summit juzi pale Addis Ababa. Kwa hivyo inakuonyesha jinsi ambavyo viongozi wa Afrika na Ulaya ni watu ambao wana mahusiano makubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo Afrika tutapay attention kubwa sana, na naamini itakuwa na athari kubwa za kiuchumi katika bara la Afrika, pengine kuliko mahusiano ambayo tumekuwa nayo.
Ni nini kinachohitajika kufanywa ili bara Afrika kuwa na uwanja sawa na kusawazisha mambo?
Kikubwa sana kwa sasa, Afrika lazima itumie ile instrument ambayo tumeipitisha juzi, kwa maana ya mkataba wa biashara huru katika bara la Afrika. Na mimi ushauri wangu kwa viongozi wetu ni kwamba wajikite kwenda kufanya mazungumzo kama block ya Afrika. Waachane na tabia kwenda kama nchi moja moja. Kwa mfano tunayo EPA, Economic Partnership Agreement, ambayo inatusumbua sana katika bara la Afrika. Kwa mfano hapa Afrika Mashariki, Kenya wameshasaini, lakini sisi Tanzania bado wamesaini so far Kenya na Rwanda. Sasa ushauri ni kwamba kwa sababu sasa hivi tumeshapitisha mkataba wa biashara huru katika bara la Afrika kwa maana ya CFTA, ni wakati mwafaka kwamba tuende tukafanye mazungumzo kama block la Afrika nzima badala ya kwenda mtu moja moja.
Sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Nchi sita barani ikiwemo Misri, Kenya na Nigeria, Senegal, Afrika Kusini na Tunisia zitaanzisha uzalishaji wa chanjo ya COVID-19 itwayo mRNA. Mkurugenzi mkuu wa WHO alitoa tangazo hilo katika mkutano wa kilele wa EU-AU huko Brussels Ijumaa. Kitovu cha uhamasishaji teknolojia cha kimataifa cha mRNA kilianzishwa mnamo mwaka 2021 ili kusaidia utengenezaji katika nchi za kipato cha chini na kati kutengeneza chanjo zao wenyewe. Alafu rais wa zamani wa Msumbiji Armando Guebuza amesema maswali kuhusu kashfa iliyosheheni nchini Msumbiji inapaswa kuelekezwa kwa Rais Filipe Nyusi. Kashfa hiyo inahusisha ukopaji haramu wa dola bilioni 2 kutoka benki za kimataifa ili kununua meli ya kuvua samaki aina ya tuna na meli za uchunguzi. Kashfa hiyo imetumbukiza Msumbiji katika hali tata ya kiuchumi kuwahi kushuhudiwa. Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo amewasilisha orodha ya majina iliyo na uwezo wa kurejesha nyumbani sanaa 84,000 zilizotengenezwa na Wakongo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sanaa hizo kwa sasa zinahifadhiwa katika jumba la makumbusho la kifalme la Afrika ya Kati huko Brussels, ambalo lina mkusanyiko mkubwa zaidi ya sanaa na vifaa kutoka Afrika. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakaangazia hivi punde uwekezaji uliofanywa katika bandari ya Djibouti inayolenga kuwa lango kuu la kibiashara barani Afrika. Tuvuke mipaka. Taifa la Djibouti ni taifa dogo linalojificha katika pembe ya Afrika, lakini lenye jukumu kubwa katika biashara ya kimataifa. Nchi hiyo inatumia nafasi yake kuu kuwa lango muhimu zaidi ya kibiashara barani Afrika. Mwanahabari wa BBC kitengo cha biashara Charles Gitonga anatueleza zaidi.
Kituo hiki cha kontena cha Doraleh ndicho cha hivi punde kabisa kuongezwa kwenye bandari hii ya Djibouti, ambayo iliorodheshwa kama bandari yenye ufanisi zaidi barani Afrika na Benki ya Dunia na IHS Markit. Kituo hiki kina uwezo wa kushughulikia kontena 32 kila saa, na niko hapa kuzungumza na afisa mkuu mtendaji. Bidhaa gani muhimu ambayo inapitia hapa kwa wingi sana ikilinganishwa na bidhaa zingine?
Kuna televisheni, samani, vyakula, vyombo vya nyumbani, karibu kila kitu, isipokuwa vifaa vikubwa ambavyo haviwezi kutoshea kwenye kasha au kontena. Pia nafaka wakati mwingine husafirishwa kwenye kontena. Bidhaa nyingi tunazotumia kama jamii pia husafirishwa katika kontena.
Je, bandari hii inaleta kiasi gani cha bidhaa katika nchi ya Djibouti na pia nchi zingine ambazo ni kama vile ni jirani kama Ethiopia ama Eritrea?
Kila siku ukiangazia biashara ya hapa nchini na katika eneo hili, yani Ethiopia na Djibouti, tunashughulikia kontena 1,000 zinazoleta bidhaa na zingine 1,000 zinazotumika kusafirisha bidhaa nje ya nchi. Pia tunashughulikia kati ya kontena 200 na 300 zinazopitia hapa zikielekea nchi mbalimbali.
Na tukizungumzia fedha taslim ama pesa taslim, hizi kontena zote ambazo unazungumzia unaweza kusema zina thamani ngapi kwa kila siku?
Kontena hizi zote, takriban kontena 2500, zina thamani ya dola 500,000.
Represent around $500,000.
Kwake Mohamed Hoble, wakala wa kusafirisha na kusambaza mizigo katika bandari ya Djibouti, uwekezaji mpya unaweza kuwa ndio njia pekee ya uhakika ya kuboresha hali hiyo.
Avant la modernisation du port,
Kabla hawajafanya bandari kuwa ya kisasa, wakala wa kusajilisha na kusambaza bidhaa alikuwa mtu ambaye kila mara anakimbia na kuzunguka mji wote akijaribu kukusanya stakabadhi muhimu. Angeenda kwenye bandari yeye mwenyewe na kutafuta mahali kontena zimewekwa. Kila mara alikuwa ameloa jasho kweli, huku akijaribu kuimaliza kazi ya siku ile. Kwa hivyo ilikuwa kazi ngumu na iliyochukua muda sana, lakini leo hii tunaweza kuokoa muda mwingi sana.
Je, hatua za Ethiopia kuwekeza katika mataifa mbalimbali zinaipa nchi ya Djibouti wasiwasi? Waziri wa Fedha Elias Dawale haoni sababu ya kuwa na wasiwasi, huku akidai kwamba Djibouti ilishughulikia tani milioni 3 za shehena za Ethiopia miaka 20 iliyopita na idadi hiyo imeongezeka hadi tani milioni 15 na itaendelea kukua.
What we observe as a
Tunachoona kwa sasa kama wachumi ni kwamba nchi ya Ethiopia bado ipo mbali sana na upeo wake wa juu wa kiuchumi. Eneo hili la pembe ya Afrika pia lipo mbali sana. Ile siku ambayo tutakuwa na barabara na njia za reli zikiunganisha eneo hili vilivyo, lengo letu ni kuwezesha uchukuzi eneo nzima hadi tufikie nchi ya Kenya yenyewe.
Kwa mujibu wa kongamano la Umoja wa Mataifa wa Biashara na Maendeleo UNCTAD, Afrika Kaskazini ilichukua sehemu kubwa ya biashara ya baharini duniani kwa asilimia 30, huku Afrika Mashariki ikichukua asilimia 6 tu katika mwaka 2019.
Tuachane na hayo. Ufaransa na washirika wake wa Ulaya wamepanga kuyaondoa majeshi yao nchini Mali, ikiwa ni takriban miaka 10 tangu yalipoingia nchini humo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema uamuzi huo ni kutokana na tofauti zilizojitokeza katika uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Mwambene Mwamwaja na taarifa hiyo.
La menace à laquelle les pays du Sahel confrontés a un nom, Al-Qaïda, Daesh.
Tamko hilo la pamoja linakuja wakati ambao mkutano baina ya Ulaya na Afrika unaendelea mjini Brussels. Rais Macron amekana madai ya kuondoa majeshi yake kuwa ni kukubali kushindwa, bali amesisitiza Ufaransa kuendelea kupambana na makundi hayo ya wapiganaji kwenye eneo hilo, ikiwa tayari taifa la Niger kukubali kupokea baadhi ya majeshi.
Ces deux organisations terroristes ont choisi de faire de l'Afrique, du Sahel en particulier, de Guinée, priorité de leur expansion. L'accord des autorités des éléments européens. Pour plusieurs raisons. La première, que se serait-il passé en 2013 si la France n'avait pas fait le choix d'intervenir?
Nakanusha kabisa kauli hiyo ya kushindwa na nina sababu kadhaa. Kwanza ni kuwa kabisa kama Ufaransa isingeingia Mali mwaka 2013, nchi hii ingesambaratika.
Vous auriez à coup sûr un effondrement de l'État malien, qui était en train de se préparer.
Tayari ilikuwa imeanza kufanya hivyo. Pengine kungekuwa na mgawanyiko, huku nchi ikiwa na uongozi wa Kiislamu katika majimbo mbalimbali.
Au mieux, une partition avec un califat territorial. Au pire, la prise de contrôle de l'intégralité du Mali par ces groupes terroristes.
Mbaya zaidi ni Mali kutawaliwa na makundi haya ya kigaidi.
Nao wakazi wa Bamako wamepokea tamko hilo kwa hisia tofauti.
Kabla hawajaja tuliishi vizuri, lakini ni Ufaransa ndiyo wanatuletea hii vita. Ni uamuzi sahihi kwa Mali.
Hatuwezi kufanikiwa bila Ufaransa, kama vile Ufaransa haiwezi kufanya kitu bila sisi. Tusiwafukuze kama takataka.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama kinachopinga serikali ya kijeshi nchini Mali, Modibo Soumare, amesikitishwa na hatua hii ya Ufaransa kuondoa majeshi yake, hususan wakati ambao mahusiano baina ya nchi hizo mbili sio mzuri.
Ça se passe où les relations sont très tendues entre les autorités maliennes et les autorités françaises. Je crois que ce n'était pas le bon moment aujourd'hui même si c'était pas un départ
Ninaamini huu sio wakati mzuri kuondoka, hata kama ikiwa ilipangwa. Na tunasema kwamba wakati kuna mgogoro nyumbani, katika familia, sio wakati wa kuchukua mabegi yako na kuondoka.
On dit quand on a un conflit chez nous, quand on a un conflit dans la famille, ce n'est pas le moment où tu prends tes bagages.
Utamaduni wetu hauko namna hivyo. Kwa hiyo hili si jambo zuri.
Chez nous, dans notre culture.
Na iwapo ilikupita, mtengenezaji wa mvinyo aina ya jini kwa Afrika Kusini anayetengeneza mvinyo huo kumradhi, kwa kuuchuja akitumia kinyesi cha ndovu, anapanga kupanua wigo wake wa soko hadi Ulaya, Marekani na bara Asia. Lel Ansley anasema Indlovu Gin kwa sasa inauza chupa 1,500 kwa mwezi. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC Eka Miadi nami hadi wakati mwingine, Mola kiridhia. Kwaheri.